Chelsea na Liverpool bado wanavutiwa na Moises Caicedo licha ya kiungo huyo wa Ecuador mwenye umri wa miaka 21 kutia saini mkataba mpya wa Brighton wiki iliyopita. Mshambulizi wa Napoli na Nigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 24 na kiungo wakati wa West Ham na Uingereza Declan Rice mwenye umri wa miaka 24 ndio walengwa wakuu wa Arsenal msimu huu wa joto. Mkuu wa kitengo cha uajiri wa Real Madrid June Calafati alifanya mkutano na baba yake kiungo wa kati wa Borussia Dortmund na Uingereza Jude Bellingham katika hoteli moja ya London siku ya Jumanne. Liverpool, Manchester United na Tottenham wameomba kufahamishwa kuhusu hali ya kandarasi ya kiungo wa kati wa Ufaransa Adrien Rabiot mwenye umri wa miaka 27 katika klabu ya Juventus. Newcastle United wamejiunga na mbio za kumsajili kiungo wa kati wa Chelsea na Uingereza Mason Mount mwenye umri wa miaka 24. Manchester City wako katika nafasi nzuri ya kumsajili tena kiungo wa kati wa Ubelgiji Romeo Lavia mwenye umri wa miaka 19 kutoka Southampton baada ya kujumuisha kipengele cha kumnunua tena katika mkataba wake. Rais wa Barcelona Joan Laporta hivi majuzi alikutana na babake mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Argentina Lionel Messi na ameacha wazi uwezekano wa kurejea Nou Camp msimu wa joto kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 35. Liverpool na Tottenham wametuma maskauti kuwatazama beki wa Benfica Mreno Antonio Silva mwenye umri wa miaka 19 na kiungo wa kati Florentino Luis mwenye umri wa miaka 23. Mazungumzo kati ya Manchester United na wanunuzi wa klabu hiyo yataanza wiki hii, huku kundi la Qatar linaloongozwa na Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani likifikiriwa kuwa mstari wa mbele. Benfica hawajashinda taji la Ureno tangu mwaka 2019, lakini wanasema mataji yao ni mkanda wa kufikisha watalanta wanaozalisha. Beki wa Ajax na Uholanzi Jurrien Timber mwenye umri wa miaka 21 anayelengwa na Manchester United anasema atazingatia chaguo lake msimu huu wa joto. Brighton na Nice wana nia ya kumsajili winga wa Uingereza Reiss Nelson mwenye umri wa miaka 23 mkataba wake wa Arsenal utakapokamilika msimu huu wa joto. Mmiliki wa Liverpool John W. Henry anasema kujitolea kwake kwa klabu hiyo kuna nguvu zaidi kuliko hapo awali, lakini anaongeza matumizi yoyote ya uhamisho msimu huu wa joto yatafanywa kwa njia ya kuwajibika. Mkurugenzi wa ufundi wa Chelsea Christopher Vivell anavutiwa sana na kiungo wa kati wa RB Leipzig na Hungary Dominic mwenye umri wa miaka 22. Chelsea wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kumnunua Frenkie de Jong kutoka Barcelona na wako tayari kulipa euro milioni 80 kwa kiungo huyo wakati wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 25. Juventus tayari imefanya mkataba wa mkopo wa mshambuliaji wa Italia Moise Kean mwenye umri wa miaka 23 kutoka Everton kwa uhamisho wa kudumu wa euro 28 milioni. England inatumia kumshawishi kiungo wa Newcastle mwenye umri wa miaka 20 Elliot Anderson kuhama kutoka Scotland. Na tetesi ya mwisho hii leo katika soka la Ulaya, mmiliki wa Everton Farhad Moshiri ameamua kutoiuza klabu hiyo kwa vile anahofia kuwa huenda ikavutia uchunguzi kutoka kwa serikali kwa sababu ya uhusiano wake na oligarch aliyewekewa vikwazo Alisher Usmanov. Mfuko wa uwekezaji wa Marekani wa MSP Sports Capital unatarajiwa kuchukua hisa za wachache badala yake.